Angalia Al Kheri Online TV.
Takbir, takbir! JUWAKITA,
Ushirikiano, ushirikiano idumu,
JUWAKITA, amani yetu, taifa letu, taifa la Tanzania pekee ambao kwa kipindi hichi mkiangalia kwenye mitandao, taifa hili la Tanzania linaongoza katika mambo mengi chini ya jemedari wetu Dr.
amani yetu.
Samia Suluhu Hassan. Naibu Mufti ambaye pia ni naibu chief Kadhi Sheikh Ali Ngeruko, mtamka sahihi nashukuru. Mwenyekiti wa taifa JUWAKITA Mama Shamim Khan, ndugu yangu, mdogo wangu, kipenzi chetu, kipenzi chenu Mariam Tambo, JUWAKITA Dar es Salaam, viongozi wa dini mbalimbali mliopo, najua wengine walialikwa, nafikiri wapo, kamati ya amani na taasisi zingine zilizopo, mwenyekiti wetu wa vijana taifa, kaka yetu Pembe Muharram Pembe, mdhamini wetu ambaye nikushukuru sana, tulikuomba jambo tu kwa dakika 10, dakika ya 5 ukatujibu, African Cables, ambaye dada Salma uko hapa pamoja na Yusuf, tunakushukuru sana sana sana. Waandishi wa habari mliopo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelee.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa uhai kuweza kuja hapa na kukutana na kina mama, watoto wetu, lakini na kaka zetu na baba zetu ambao mmetuunga mkono kuja katika jambo hili. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kipekee naomba niwapongezeni sana kwa matayarisho mazuri ambayo yametayarishwa. Lakini kipekee tumshukuru sana mufti wetu, baba yetu, kaka yetu Sheikh Abubakar Zuberi Ali, ambaye ndiye aliyeruhusu haya makongamano yafanyike Tanzania nzima. Leo Dar es Salaam mmetutoa kimasomaso. Dar es Salaam mmefunika kwa jambo hili la kongamano ambalo nimeliona hapa. Mko kwenye viwango, mmefanya vizuri sana, hongereni. Hongere sana Mariam, hongere sana Mama Shamim. Lakini pia tukushukuru sana shehe wetu naibu mufti, asante sana kaka yetu kwenye upande wa vijana, asante sana. Kongamano limeenda vizuri sana, matayarisho ni mazuri mno. Mimi nilikuwa nilivyoingia hapa nimeona mambo haya, nasema ila Dar es Salaam la international. Mambo ndio haya, wanawake hoye, wanawake hoye, wanawake wa JUWAKITA hoye. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana, mambo yenu yameenda vizuri, na yote hayo ni kwa sababu tunayo mapenzi kwa Allah. Tunampenda Allah, ndio tumejitahidi na mambo haya yamekuwa vyema. Sawa. Lakini pili, nirudi tena nikushukuru sana Mariam. Mimi nilikuwa nikiongea na Mariam alivyokuwa kila saa ananiambia, unajua na kongamano, lakini da Sofia utakuja, lakini da Sofia unajua hili ajabu. Mariam analia lia tu. Nikamtania Mariam BCG, kwanza nina mambo mengi, alafu sasa hivi mimi niko Dodoma, lakini Mariam wewe kwa nini mie tu? Ambia da Sofia, tunajua wewe ulikuwa Lushoto, ulikuwa unasaidia kina mama. Ulienda Temeke ukawa unasaidia kina mama. Umeenda kuwa mkuu wa wilaya Ilala umewasaidia kina mama. Umeenda kuwa mkuu wa wilaya Arusha umesaidia kina mama. Umeenda kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga umewasaidia kina mama. Tumeingia kwenye chama kama Mwenezi, umewasaidia kina mama. Leo mheshimiwa amekuona akakuchukua uwe mshauri wako kina mama, ili utanisaidia. Nikamwambia Mariam, nipo nakuja.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo nikupongeze sana mdogo wangu kwa kuwa unajua kushikilia pale unapopataka na mambo yamekwenda. Lakini pia niwashauri, niwapongeze kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi mmefanya mambo mazuri sana, na yote haya mmejiunga mkono, mmefanya mshikamano, mmeshikamana. Kamati ya maandalizi oye! Kamati ya maandalizi oye!
Oye.
Na ndio imetufanyisha wote tumependeza humu ndani.
Oye.
Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru sana mapanelisti mliokuwepo hapa, niwapongeze pia watoa mada, mliofanya kazi nzuri sana, mmetuelimisha. Na mimi hapa leo hapa ni mbele hapa, kazi yangu imekuwa nyepesi, mambo yote mmeshamaliza. Kwa hiyo niwapongezeni, mmekuja kufanya jambo jema. Lakini kipekee ni kushukuru sana Naibu Mufti, hotuba yako iliyokuwa imejaa bashasha, lakini na ushauri ambao ushauri huo sina shaka umeenda kielimu, umetuelimisha zaidi. Kwa muda huo umesema mfupi, lakini umetuelimisha. Kwa hiyo tunakushukuru sana Naibu Mufti wetu, kwa kweli umeliongelea hili, lakini na wengine wote wameliongelea vizuri sana. Umeongelea mambo ambayo leo tuko hapa na mmeshayaongea. Leo tuko hapa tumesema tunazungumza mambo matatu ambayo mmesema. Kauli mbiu yenu inasemaje? Amani yetu, taifa letu. Lakini mambo matatu ambayo yanayozungumziwa hapa leo ni kwanza, amani; pili, malezi; tatu, tunamalizia na uchaguzi mkuu kwa mwaka huu. Masuala haya si tu ni muhimu, ila ya mambo haya yote yanahitaji umakini mkubwa, yanahitaji ushirikiano, yanahitaji maono wakati wa kuyaangalia, kuyazungumzia na kuhakikisha tunayalinda katika maono hayo. Lakini pia yanahusisha maslahi yetu ya kila siku. Umesikiliza hapa, alikuwa ni kakaangu Bananga Basanga. Unajua bwana, majina yenu mnafanana kama mwenezi wa mkoa hapa na wewe Bananga Basanga. Haya, alikuwa akizungumza hapa kwamba amani hii, na ameizungumzia vizuri sana. Kwa hiyo ili tuweze kutoa ushauri kwa watu wote, ukiangalia tukitoa ushauri kwenye amani, tutaongea vijana, tutaongea kina mama, tutaongea kina baba, tutaongea kila mtu, kwa sababu amani ni jambo mtambuka. Kila pahali unachokifanya panahitaji amani. Hata ukikaa mwenyewe nyumbani tu kidogo pale unahitaji amani na utulivu, au sio? Amani na utulivu ikiwepo, huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo wote, sina shaka tunajua kuwa amani ni neema kubwa ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na katika vitabu vyetu vya maandiko ya Qur'ani pamoja na Sunna tumeona kuhusu jinsi inavyozungumzia kuishi kwa amani, kushirikiana na kulinda jamii dhidi ya fitina na vurugu ilivyoelezwa kwa umakini sana. Na kwa haya tu mimi ninayozungumza, kila mmoja wetu aliyekuwa amekaa hapa, kila mmoja wetu aliyekuwa amekaa hapa ameyazungumzia, au sio? Fitina, maneno maneno, kuonyesha huyu hawezi na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua, kalamu ilishaandika hapa atakuwepo nani ataongoza. Na kwa sababu ni mkono wa Mungu, mmeona miaka 4 tu, huwezi kuamini, utafikiri tulikuwa miaka 50 hapa. Maendeleo yalivyokuwa yanamwagika, mpaka unakaa unasema, hii mvua ya maendeleo inatokea wapi? Inaanguka shule, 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 hospitali, hospitali, barabara, ndege, reli, kila kitu kinakuja kwa haraka tu. Ukiamka asubuhi, Ni kama vile tuko tunaota jana, leo tunaenda kufungua daraja. Tuone ndege 16 zinaenda tu shu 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 shu, zinapishana angani. Reli. Mimi nataka niseme ni mwenye na shuhuda, umeongea na mimi masaa mangapi yale, nikakwambia jioni nakuja. Dakika ile ile shui niko da, nimefika na treni ya SGR. Mama Samia oye!
Oye!
Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tunayaona, lakini Allah akishusha zile baraka akasema mimi sizinyang'anyi, haziondoi pale jamani. Yaani mtu atasema tu atagalagala atafanya nini, haziondoki, zinabakia pale pale. Kwa hiyo kubwa, tushikamane, tuwe na ushirikiano, tupendane, ili maendeleo hayo tunayofaidi wote, au sio? Hizi barabara si tunapita wote, hizi reli matreni si tunapita, tunapanda wote, hizi ndege si tunapanda wote.
Wote.
Kuna jambo alikaa akaliangalia, mambo mawili aliyoona kwa sababu ya kuwasaidia wanawake. La kwanza, mkiangalia wanawake walikuwa wanapoteza maisha ya kwao wenyewe na maisha ya vichanga vyao. Akasema hapana, yule mwanamke aliye kijijini, mimi natoka kule Gonja Maore kule juu mlimani, mama anashikwa na uchungu, ana uchungu kinzani, hawezi kujifungua. Alianzisha kitu kinachoitwa M-Mama. Hebu semeni M-Mama.
E mama.
M-Mama ni mfumo ambao ulioanzishwa kumsaidia mama anapopata tatizo ndani ya nyumba, dakika ile ile anataka akakimbizwa hospitali, dakika ile ile akakimbizwa kwenye kituo cha afya. Ikishindikana apate referral kwenda kwenye hospitali kubwa ili aweze kusaidiwa kujifungua, asipoteze kichanga na yeye asipoteze maisha. Kwa hiyo kule katika wilaya zetu, katika mkoa, katika kata, katika vitongoji na mitaa, M-Mama kazi yake inayo ambulance ambayo itakuwa kwenye zahanati au kituo cha afya, lakini pia ina madereva waliojitolea takriban 10 mpaka 11 ambao ikipigwa simu kwenye ule mfumo inapatikana kule hospitali, dakika hiyo hiyo ambulance inaletwa, mama anachukuliwa, kitoto kinazaliwa, dunia inaongezeka. Akina mama hoye! Na Mama Samia hoye!
Oye! Oye!
Si mnaona hayo? Kwa hiyo ameokoa kwa asilimia kubwa sana kina mama wasiweze kupoteza maisha, vichanga visipoteze huko maisha, na bado itaendelea. Kuna mikoa ambayo inafanya vizuri sana na bado mingine inapokea hili jambo liweze kufanyika. Lakini la pili, alikaa akaangalia wananchi wake ni kina mama, lakini pia na kina baba ambao pia wanaofanya kazi hizi za baba lishe, lakini pia na majumbani, kwamba hawa wanapika na kuni, wanapata vifua, wanaumwa maradhi, wengine wanaumwa macho yanakuwa mekundu, kesho anaambia we mchawi we, tunaanza kukutandika. Akasema kuanzia leo nishati safi, na nishati safi imepokelewa kwa uzuri sana na bado inaendelea. Tunazo gesi zetu, tuna nini. Jamani, angalieni tu hayo maendeleo yatakayokuja, kwa sababu yanayokuja yanafurahisha na atatufurahisha zaidi. Kwa hiyo hii nishati safi ya kupikia ambayo sasa ndio mnaona gesi zinatolewa kule, majiko yanatolewa kule, lakini lengo lake ni nini? Yule mama aliye kijijini aweze kupata gesi. Mtambo utatoka kule kwenye gesi ilipo, magari yatakuwa yanaleta, kutakuwa kuna vituo vya gesi kule kama tulivyo na vituo vya petrol station, na kule vitakuwepo. Kwa hiyo gesi kule itaenda pia itapeleka katika vijiji, vitongoji. Kanyumba kale kanatoa moshi kule, sasa hamna moshi, katakuwa kanapika na gesi. Na tuliona wakati alivyotuonyesha mfano kwamba sasa tupikie nishati safi, na yanayokuja yanafurahisha wote, Mpaka tutakuwa tuna gesi, kwa sababu tunayo wenyewe, au sio? Lakini na mengine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika vizuri sana, mambo mengi yamefanyika vizuri sana. Tukiongea mpaka kesho hayamaliziki. Sasa we mtu kafanya jambo mazuri yake hayamaliziki, unaanza bwana we elimu, elimu bure bure, chekechea chekechea, darasa la kwanza, darasa la kwanza, sekondari sekondari, nakupa sponsorship ya kwenda chuo. Tuondoke hapo twende kwenye afya, vituo vya afya kata, vituo vya afya kina mama vya kujifungulia. Juzi alipokuwa yuko kwenye ziara kule mkoani Simiyu Bariadi, kuna mashine inaitwa CT scan, lakini sio CT scan tu, PEP CT scan. Maana yake inaangalia mpaka, unajua kale kanukta unakokaangalia kwa darubini, unajua mashine hiyo inaangalia ndani ya mwili. Kwa hiyo kukiwa kuna kitu chochote kidogo, mashine hiyo iko Bariadi na itakwenda mikoa yote. Hivi jamani, ni lipi tena tunalotaka zuri? Zamani tulikuwa tunakimbilia tu hospitali iliyopo tu ni Muhimbili, Mloganzila basi. Sasa hivi ni kote huko na vifaa vingine vingi vingi vingi. Kuna wakati nilikuwa naambia watu, kina baba oye, naomba mnisamehe kwenye hili, lakini nilikuwa naambia kina mama, ukienda hospitali sasa, zamani tulikuwa tukikaa tunaenda na uchungu, umekaa tu kwa staili hiyo hiyo ambavyo inauma nini. Sasa hivi unaamua mwenyewe, nataka nikae hivi, nataka niangalie hivi. We staili yoyote mtoto atatoka salama. Vitanda hivyo mnajua vipo, x-ray hizo zipo, unaenda pale. Na kina baba msiwe na wasiwasi, burudika kabisa, mama akienda atatoka salama. Vifaa hivyo Mama Samia ametuletea. Kwa hiyo wajibu wetu kama viongozi wa dini, lakini pia kama kina mama, ni kuhakikisha tunalinda amani hiyo. Amesema Basanga, nafikiri kama sio Basanga, amesema nani mwingine hapa? Ano, mwalimu yule aliyokuja hapa. Kikiwa hakuna amani, saa hizo umeshikwa na kitu kinakuuma, hujui ni nini, na unataka ukagundue ni kitu gani. Lakini sasa kama hakuna amani, hiyo mashine itakuwepo? Utaweza kwenda kumwona daktari? Hauwezi. Saa ngapi? Huko nje mnavurugana tu. Kwa hiyo lazima tuwe na amani. Kwa hiyo amani tuilinde sisi viongozi wa dini na kina mama. Jamani, ngoja nikwambie, kila mtu ana dada, au sio? Unaweza kuwa huna dada, lakini kila mtu pia ana kaka, au sio? Unaweza kuwa pia huna mtoto, lakini kuna mtoto anatoka kwenye nyumba, kuna mume anatoka kwenye nyumba, kuna mke anatoka kwenye nyumba. Kwa maana hiyo, kikao kikubwa kitakachoanza ni ndani ya nyumba. Kikao kikubwa ni ndani ya nyumba, kwenye ile familia. Ukiona huyu kavurugika leo, amechemka, anasema leo mimi huko nje ama zao ama zetu, unaambia njoo basi, hebu tukae tule hapa, hebu fanya hivi, anzisha hadithi ambayo tulikuwa tunaijua kwenye dini. Unampa hadithi, unamwambia maneno, anaanza kupoa, anapoa, mlango ule hatoki tena. Na akitaka kutoka kashabadilika, sio wa kwenda kufanya vurugu au fujo. Kwa hiyo sina shaka leo mtakapotoka hapa mtakuwa mabalozi wa kwenda kuzungumzia amani ndani ya familia. Utazungumza na mwenza wako, utazungumza na mtoto, utazungumza na mdogo wako, utazungumza na mjomba wako kwamba hapa ni amani. Tumekaa kimya, tunatembeleana, tunasalimiana, tunazikana, tunafanya kila kitu kwa ustaarabu na amani na utulivu kwa sababu ya amani. Na watu wa kwanza ni kina nani? Ambao sisi ndio darasa kubwa la kwenda kuhakikisha tunafanya amani.
Lakini jambo lingine ambalo lipo ni hayo malezi ya vijana. Imezungumziwa hapa, vijana ni haya haya. Ili kijana umweke awe na malezi, ni lazima uzungumze naye, lazima umsikilize kwamba anasema nini, usimwache akatoka tu, kwa sababu katika maneno yake anayozungumza utagundua jambo. Huyu mwanangu anataka amani, hataki. Kuna watu wamekuja wameshaanza kumvuruga au bado. Na hiyo ni kuanzia kwenye wale watoto wetu wanaokuwa mpaka kwenye vijana. Tujue watoto hawa wanashinda na nani? Kijana wangu ametoka toka asubuhi, ameshinda na nani? Ameongea na nani? Amekutana na nani? Usiseme sio kazi yako, ni ya kwako. Ikitoka hapo ndio inaenda kwenye viongozi wa dini, ndio wanatia dawa, wanapiga darasa ili atulie. Lakini wa kwanza kumtuliza ni wewe pale aliponyanyukia kwenye kitanda chake kutoa mguu kwenye mlango. Kina mama oye na kina baba oye.
Oye.
Kwa hiyo vijana wetu tutawalea ni sisi, tukahakikisha kwamba tunaenda sasa kuona taifa hili lina amani. So limekuwa lina amani. Naibu Mufti amezungumzia na amekuwa anatoa historia kwamba ilianzaje, amesema alikuwa hivi, kina nani walikuwa hayo. Sasa na sisi tusiache. Kama huwezi kuongea kuhusu viongozi, ongea basi kuhusiana na familia yako. Sema wewe unajua babu yako alikuwa na hekima sana, bibi yako alikuwa na hekima sana, alikuwa anaheshimu kila mtu, alikuwa hawezi kumtukana mtu, alikuwa hawezi kumtolea maneno mtu. Mama yoyote aliye nje ni mama yake, baba yoyote aliye nje ni baba yake. Ukimtukana huyu, ukimfanyia hii, ili itakurudia we mwenyewe na ukoo wako na watoto wako utakaozaa, uzao wako hautakuwa na amani. Kwa hiyo ukiwaambia hadithi hizi, ukaendelea kuongea nao, sina shaka tutaendelea kupunguza jazba ya vijana ambao wanapewa kwa sababu ya kuwa na makundi ambayo sio sahihi. Na hicho ndio tunachotaka kupunguza. Tukiweza kuweka amani, tutaweka zero makundi yasiyofaa. Sinafaa? Hamwezi kina mama? Si mnaweza? So kila mtu kwenye nyumba yake ana watoto ana nani, tuipunguze ile kundi ambalo lisilofaa kwa kuzungumza na watoto wetu, baba, kaka na kadhalika. Kina mama we. Hivyo basi, kama nilivyosema, wajibu huu ni wajibu wa wazazi, wajibu huu ni wa viongozi wa dini, wajibu huu ni wa walimu shuleni, wajibu huu ni wewe jirani, wajibu huu ni wewe dada, kaka, mama na kadhalika. Tuongee na tuhakikishe vijana wetu wanakuwa na maadili, wanakuwa na uzalendo na wanapenda nchi yao. Karne hii tulionayo ni karne ya kidijitali. Leo mtu amekaa hapa anajua New York kuna nini, anajua Australia kuna nini kwa dakika 5 tu, na anaona kule. Akianza kuiga unamkatazia pale pale, we acha hayo. Pale pale unamkataza, maana mwingine anaangalia kwenye kina, alafu anaanza kuya practice. Mwambie pale pale, we acha, ili azoee, ajue nitakapoanza kuyaiga haya ya sehemu nyingine nitaambiwa we acha, na we acha. Ianze nyumbani, we acha, iende kwenye dini, we acha, kwenye shule zetu na majirani na jamii, wote tutaweza kuwajenga vijana wetu tukawa na maadili mema. Hii karne ya kidijitali ni ngumu sana, na si ngumu tu, ni mbaya sana. Ukiangalia mimi leo ukimpelekea bibi yangu au mtu kule kijijini, shangazi yangu nini, ukamwonyesha ile dijitali imetengenezwa tengenezwa, alafu inaonekana ndio mimi Sofia. Sema, "Ai, Sofia si ndio wewe huyu?" Sio mie, ni kuna kitu kinaitwa AI. Ndio hicho. Ananiambia, sauti si yako hii, sura si yako hii. Ni lazima tuanze kuelimishana, tutumie hizi kidijitali kujijenga.
Vijana wetu ndio wawe wanasayansi, watumie zile. Lazima ujue mwanao, mtoto kijana anaangalia nini kwenye hicho kidude hicho. Hata kama ni mkubwa, mwambie hebu nihadithie ulichosoma soma humo ndani, hebu niambie. Ukiona anasema unajua, alikuwa haangalii vya maana hapo. Lakini mle ndani kunaweza kukawajenga. Ngoja nikwambieni. Kuna siku moja kulikuwa kuna kijana alifika pale nyumbani kwangu. Mtoto wangu mimi wa kiume anafanya mambo ya IT. Sasa namwambia, unajua kwa nini nimekuja hapa? Aba mimi bwana nina jambo huko shuleni tunaenda kufanya something about political science. Kwa hiyo nimekuja mamako anisaidie hapa kuweka hotuba. Akamwambia, yani wewe unamwambia mama kusaidia hotuba, subiri njoo hapa. Akachukua AI akaiandika hotuba ya nini? Akasema hotuba ya kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Ikamwandikia bwana hotuba, matabia nchi, mabibi na mabwana, mimi leo nimekuja kuambia. Ikaandika kurasa 2, akamaliza akamwambia karekebishe. Tupo hapo. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Sasa tusipoweza kujua watoto wetu wanaangalia nini, wanafanya nini hizo kazi, wanafanyia nini vile vilivyo mle ndani, tuwaambie fanyia manufaa ya Tanzania, fanyia manufaa ya kwako mwenyewe yatakayo kuendeleza. Kwa sababu baadaye tukiacha tu tukawa tuna vurugu vurugu, hatuna vijana hapo, hatuna nchi, watakuwa wapi? Wazee wakishaondoka basi tutakuwa kila siku. Kwa hiyo tuipende nchi yetu. Hatuna Tanzania nyingine, ndio hii. Hatuna. Labda mtu aniambie iko wapi nyingine? Iko wapi? Hivi ukikaa nyumbani kwenu alafu ukasema ukaende kwa jirani kuna noga? Kochi la nyumbani ndio zuri bwana. Kitanda cha nyumbani ndio kizuri bwana. Ubwabwa anaopika mama hakuna pengine. Huu wa kwake ndio mzuri mtamu. Hata ukiondoka ukaenda ukapikiwa kwenye mahoteli, ile mboga ya mama bwana akipika, kila mtu kwa mama yake anajua ndio kizuri. Kwa hiyo tuhakikishe tunawaheshimu wazee wetu na wale ambao wako wanatuongoza kama viongozi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama yetu anayetupikia chakula tunakula, tunashiba, tuna nguvu ya kufikiria oye! Si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Wanawake, sikiliza hilo neno. Wanawake, naomba sikiliza hilo neno likae hapa na hapa. Unaitwa Amiri Jeshi Mkuu, na ukiangalia sio mwingine, ni mwanamke mwenzako amekaa pale. Haikufurahishi hapa? Hautembei kifua mbele? Kina baba oye! Inakufurahisha. Anaitwa Amiri Jeshi, ni mwanamke yule pale anakuja amesimama, anajua uchungu wa mtoto, anajua uchungu wa familia, anajua uchungu wa taifa lake. Allahu Akbar. Kwa hiyo kina mama, malezi yamemtambuka, tunatakiwa tuyafanyie kazi, na sina shaka kila mwanamke nikimwangalia humu ndani hiyo kazi anaiweza. Si ngumu, nyepesi sana. Wazungu wanasema a piece of cake. Unachukua kakeki kako na kula. Hii ni rahisi sana na tuifanyie kazi. Kwa kuhitimisha, naomba niseme mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Imeongelewa sana, mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam amesema, Mama Shamimu amesema, Mariam amesema. Hata Mariam hajachukua fomu bado. Maana alisema hapa nilikuwa namwangalia sasa Mariam au anaenda kugombea huyo. Lakini hiyo ndiyo kila mmoja anaitaka. Sasa amani hii na mshikamano na upendo tuanze kuwa nao kabla ya uchaguzi na baada ya, ili situgawe. Tunaenda.
Uchaguzi, tutakubaliana na matokeo, tunarudi tunaendelea na maisha. Tumekubaliana jamani? Amani ndio kila jambo, hakuna pengine. Na amani kama mnajua ni ibada, ina subra pale. Uwe na amani, lazima uweke subra. Kuna jambo limekuudhi, lakini unastahimili, ngoja kwanza, hili kuna sehemu yake ya kwenda kuuliza, hili kuna jinsi ya kuliongelea. Mimi Muislamu natakiwa niwe na subra. Hii ndiyo kazi yangu kubwa ambayo natakiwa kuifanya hapa duniani, na siku nitakapokwenda ahera taulizwa, ulikuwepo pale, kwa nini hukufanya amani? Maka kuna maswali mengi, au sio? Sote tunajua. Kwa hiyo tuiweke amani, kwa sababu hiyo kila mmoja ana wajibu wa kuweza kuhakikisha tuweke mshikamano, tupendane na tuwe wamoja kama Tanzania. Watu wanaipenda hii. Jana nilikuwa naangalia kwenye clip moja, ilikuwa inaongelea Tanzania tumepata tuzo ya kuwa nchi ya kwanza katika utalii. Yule dada alivyokuwa anasoma unasisimka, anasema nchi yenye umoja, watu wamekaa pamoja, wanaongea lugha moja, na kigelegele akakipiga, sijui nani kamfundisha yule, maanake sio Mtanzania. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna nyingine, vijana wanapita wanaonyesha ubunifu wao. Kila mmoja akiulizwa, hebu wewe tupe historia ubunifu wako wewe umetoa wapi? Anasema Tanzania. Mwingine anasema nimeutoa Kariakoo. Nikipita Kariakoo pale naweza nikaona kila mtu ananiambia pita huku kulia kushoto. Mwingine anasema mimi nilikuwa Stone Town. Nikipita Stone Town kule kuna culture nzuri sana ambayo imenifundisha kuwa mtulivu, kuwa na mapenzi, kuwa na amani. Wenzetu wanaiona sisi ndio wenye nchi, sisi ndio nyumbani kwetu. Tuhakikishe tunatunza amani yetu, tunakuwa na utulivu na tunakuwa na mshikamano. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru tena kwa kunialika na kuwa mgeni wenu. Mngeweza mkamwalika mtu yoyote, lakini mkaona mimi nafaa nije niungane na nyinyi. Na mimi kuanzia siku zote niko pamoja na nyinyi. Mimi Dar es Salaam ndio nyumbani, au sio? Nilikuwa TMK kule, anajua kakaangu Pembe, tulikuwa kwanza TMK. Ngaji wanaisema TMK kiumeni. Sijui kama ni kweli TMK ndio kuna wanaume kiumeni. Alafu nikaja tena Ilala. Siku zingine nikawa na kaimu Kinondoni. Kwa mimi Dar es Salaam kwangu, ingaje natoka Gonja Maore, lakini hapa kwangu. Kwa hiyo niko pamoja na nyinyi. Lakini si hapa tu Dar es Salaam, niko pamoja na wanawake wote Tanzania, kwa sababu hilo ndio jukumu nililopewa na Mheshimiwa Rais la kuhakikisha tunawaondoa wanawake kwenye umaskini na kuwaleta katika uchumi wa kati kwa kupitia maeneo mengi. Tunayo majukwaa ya uwezeshaji. Najua watu wengi mko kwenye majukwaa ya uwezeshaji hapa, au sio? Wanawake na Samia wengi tulishaingia huko. Mpo wanawake na Samia? Wengi mlishaingia kwenye majukwaa ya uwezeshaji. Na hapa mliingia kwenye majukwaa ya uwezeshaji? Bado. Basi tutahakikisha tunafanya hivyo, muingie kwenye majukwaa ya uwezeshaji ili biashara zenu ziweze kuja kwenye uchumi wa kati na muwezeshwe ili na nyinyi mjiendeleze. Hilo ndio jambo kubwa. Na kama mnakumbuka juzi hapa pia Mheshimiwa Rais wetu alivyokuwa katika ziara alisema mikopo ile ya 442 ambayo kuna kipindi ilisimamishwa kwa sababu ilikuwa haiendi vizuri. Sasa ameweka utaratibu mzuri na amewaambia halmashauri zote na wakurugenzi wahakikishe kila anayejaza fomu anaweza kwenda kuwezeshwa, na waweke shule darasa la kuwafundisha watu kuingia katika zile mfumo. Sio kila mmoja anayejua kuingia kwenye mfumo, sio kila mmoja akijaza anapatia. Kwa hiyo waweke darasa wawasaidie wananchi, wanawake, wazee na vijana kuingia katika ule mfumo ili waweze kupata na wenyewe mikopo ya kuwezeshwa. Na mikopo yenyewe ni zero. Si mnaona inakuja vizuri humu, takbir, sifuri riba haipo.
Kwenda na muone kongamano hili linakwenda, muone amani, mapenzi kati ya Muislamu na Mkristo na kila mtu upo. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutulinda, aweze kutupa afya, lakini kubwa tumwombee sana kiongozi wetu, Rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumwombeni sana ili awe na maisha marefu, aweze kutuletea mambo mengine makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme sasa, sifungi, hakuna kufunga. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oktoba.
Unaangalia Al Kheri Online TV.